Asante, asanti sana. Tuweke ambition zetu chini kidogo, na sio kusema ya kwamba tunapinga mtu yeyote. Tunasema tunataka Wakenya wote wakuje pamoja, tufanye yale ambayo italetea kila Mkenya haki pahali popote alipo. Na wauliza wenzangu, wengine walikuwa wanapinga hata hawajaona. Tabu iko wapi tukisema tunataka kuongeza mapato ya kaunti na tuweze kupatia ma MCA wetu kule chini wawe na Ward Development Fund yao, ndio kijana akiwa na shida mbele hata atafute mjumbe, ako na ward MCA wake hapo kila siku, amsaidie na school fees, amsaidie na mambo yale mengine ambaye inahusu mwananchi kule kwa ground. Wenzangu, tukisema ya kwamba tunataka kijana ambaye amesoma na ameenda na amechukua mkopo ndio aweze kusoma, tukisema ya kwamba huyo kijana asiambiwe aanze kulipa huo mkopo mpaka apate kazi, kuna makosa? Kuna makosa? Tukisema kijana ambaye sasa ameanza biashara yake ndogo asilipe kodi miaka 7 mpaka biashara yake ikomaa, kuna shida hapo? Kunaye shida? Tukisema ya kwamba tunataka kutafuta njia ya kutimiza ile two-third gender rule kwa sababu ile iko sasa imetushinda, kuna shida?
Wa jua kali, wale wa bodaboda, mnaweza kuwa kama Bwana Hilton, ama sivyo? Sivyo? Lakini hamwezi kuwa Bwana Hilton kama mtu anakupatia wewe ni mkokoteni au wheelbarrow. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Wangapi miongoni mwenu mnataka kuwa kama Bwana Hilton? Nione kwa mkono. Inawezekana. Na hiyo ndio sababu tumeleta BBI ili watu wetu waweze kupata njia ya kutengeneza mali, watajirike, vijana wapewe fursa ya kutengeneza mali. Sawa sawa? Sawa sawa. Sisi tumesema tunataka vile vile kuona kama hakuna mapigano. Kama kuna uchaguzi, hakuna mapigano. Hakuna tear gas. Hakuna tear gas. Hatutakuwa tumesema baby pendo ikakuwa ni mwisho, hakuna ingine tena katika uchaguzi ingine zijazo. Tutafanya uchaguzi, matokeo yatakuwa ni sawa na watu wataridhika, watu watasalimiana. Sawa sawa? Leo ni yako, kesho ni yangu. Sawa sawa? Hiyo ni ingine tulisema. Tukasema tunataka kumaliza ufisadi, wizi na hujuma ya mali ya umma katika taifa letu, ambaye mtu saa ile anaingia ni membamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe, anakuwa kama ile kupe ambaye amesafyonza damu ya ng'ombe, sasa amefura. Sawa sawa sawa. Haya yote ni maneno tuliongea na ndugu yangu na tukakubaliana.